Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika somo letu la leo. Nataka kuzungumzia ishara za kupata pesa katika viungo vyetu. Kuna ishara mbalimbali za kupata pesa ambazo ni kuwashwa kwa mikono au miguu. Katika kuwashwa huko kwa mikono kuna tofauti kati ya mtu na mtu. Kuna mtu mwingine mkono wa kulia ukiwasha ndio anapokea pesa, na mwingine kushoto kukiwasha ndio anapokea pesa. Kuna utofauti huo kutokana na nguvu alionayo muhusika. Mtu mwingine nguvu ya mkono wa kupokea unakuwa kushoto badala ya kulia au badala ya kawaida, na mkono wa kulia ukiwashwa utapokea pesa na kushoto ukiwasha utatoa pesa kwa watu wengine. Kama nilivyosema, watu wanatofautiana nguvu kwa wakati mmoja. Mkono wako kupokea pesa ukiwasha na kutoa, ukawasha au ikawasha kwa pamoja, mikono wa kushoto na kulia ikiwasha kwa pamoja, ina maana inakuashiria utapokea pesa na utatoa pesa, au utapokea pesa utalipwa, na bado unawe utalipa madeni mengine. Mara nyingi watu wengine wanaashiriwa pia uwashaji wa mikono katikati, wengine kwenye kidole. Pia uwasho huo una ishara za kupokea zawadi nzuri itakayokufurahisha. Yaani ikiwa utawashwa mikono hiyo unaweza kupokea zawadi itakayokufurahisha. Mkono wa kulia mara nyingi unapokea mkopo, utapokea msaada toka kwa mtu mwingine, na wakati mwingine kupata habari nzuri zenye kukupa amani au shughuli zako zitaenda vizuri zaidi na ukaingiza pesa. Kama unawashwa, kama ni biashara utapesa pesa nyingi ikiwa mkono wako wa kupokea pesa utawasha. Watu wengi wameishafuatilia sana ishara hizi kutabiri mambo mazuri kwa mkono wa kulia, japo nimesema kwamba kuna baadhi ya wengine mkono wa kushoto pia wanapokea na kulia wanatoa, na wengine husubiria kudaiwa au kulipa madeni ikiwa mkono wa kushoto utawasha. Tutaendelea kufundisha masomo haya kuwashwa kwa mikono, miguu na viungo mbalimbali na ishara zake. Na siku ya leo nilikuwa nadokeza uwashaji wa mikono. Kuna tofauti kubwa, kuna wengine mikono ya kushoto ikiwasha anapokea kutokana na nguvu alionayo, na mwingine mkono wa kulia ukiwasha anapokea. Kwa hiyo kuna mpishano, na watu wengi wameweza kufuatilia vitu kama hivyo, na ni vizuri mtu akafuatilia akajua kwamba mkono wangu upi ndo ambao ukiwasha anapokea na upi unatoa. Na mpaka hivi sasa baadhi ya watu wengine wanajua kabisa kwamba hapa natakiwa kutoa au kulipa, au leo nitatoa. Kwa ishara hizo basi ni jambo jema kwa watu wanaofuatilia vipindi vyetu pia kujifunza. Chukua namba zetu hapo chini kwa maswali mbalimbali utatupigia simu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.